Bila shaka kila mmoja anafanya vizuri sokoni na anaendelea vizuri. Kabla haujaendelea kuangalia hii video, naomba ufanye kusubscribe hii channel ili uweze kupata makala nyingine zinazokuja ambazo zitahusu mafunzo ya FX. Nitakufundisha kila kitu katika hii channel. Sawa sawa, eh? Sitaacha kitu kwa sababu eti haujalipia. Nitakufundisha kila kitu. Moja ya kitu ambacho naenda kukufundisha leo ni kuhusiana na candlestick, namna ambavyo watu wanaweza ukatumia candlestick moja tu kujipatia hela nyingi sana sokoni. Namna gani? Namna hii. Wengi tumezoea kutrade, tuna trade labda order block kwamba market, let us say kwamba imekuachia hii candle, alright? Watu tumezoea kutumia order block kwamba market labda imetuachia hii bullish, bearish, whatever it is, bullish or bearish, imetuachia, let us say tuseme hii ni bearish candle, alafu kama ni bearish candle tuipe hii rangi hapa. Naomba unisikilize kwa makini sana kwamba ni bearish candle, then inakuja kuwa engulfed na bullish candle namna hii, then watu wamekuja wamezoea kwamba hii ni bullish candle, then wanakuja kutembea na hiki kitu kwamba hii market itakuja katika hii point, itakuja katika point hii hivi, kwamba market itakuja huku, then market itafanya kitu cha namna hii kwamba itakapoenda huku then itakuja kurudi huku, then iende huku juu. Watu wamezoea kuona vitu vya namna hii kwamba market itafanya kitu cha namna hii, itafanya hivi kwamba market itaenda juu, lakini itakuja kurudi kwenye hiyo area yenyewe. Sasa leo nataka nikupatie kitu kingine ambacho ni chepesi sana, ni chepesi sana. Sasa sometimes market inaweza ikakuachia candlestick tu, candlestick ya namna hii. Sasa leo nataka nitumie candlestick ya aina yoyote ile. Unaweza ukakutana na candlestick ambayo imekaa namna hii. Sasa hii candlestick unaweza ukajikuta kwamba market imetoka ina consolidate. Sawa sawa, kwamba market yako inaweza ukawa ilitoka labda huku juu inashuka katika namna hii, ikafika katika hii area ikawa ina consolidate namna hii. Naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu opportunity ya namna hii huwa inakuja mara chache. Unaweza ukajikuta kwamba ina consolidate namna hii, alafu inakuja candlestick moja inavunja zote hizi, yani inavunja katika hili eneo lote ambayo ilikuwa na consolidate, inavunja hili eneo huku juu. Sawa sawa. Kwa katika kitu ambacho tunakifanya, tuna mark ile candle ambayo imetupatia volume. Sawa sawa. Tuna mark hapa juu kwenye ile candle hapa, alafu tuna mark kwenda katika hili eneo. Maana unategemea kama ni hii market ambayo imevunja juu, unategemea kabisa kwamba hii market itakuwa, hii candle itakuwa ni bullish candle. Sawa sawa, eh? Haya. Then kama itavunja chini, maana unategemea utapata bullish candle. Utafanya vice versa na hiki kitu ambacho nakisema hapo. Haya. Sasa katika haya mazingira haya tukimark hapa, manake hii market inakuwa imesha confirm kwamba tumeshavunja hii correction area ambayo inatumaanisha twende juu, lakini bado haija confirm kwamba inatupa entry sehemu gani sasa, kwa sababu imeshavunja tu aggressively. Sasa kuna mbumbumbu hawaelewi, unajikuta kwamba anakuja anaingia baada ya kuvunja tu hapa, yeye anaingia. Sometimes kuna mtu mwingine anakwambia tunaingilia hapa baada ya kuvunja hapa. Totally wrong. Inaweza isifanye hivyo. Sawa sawa. Sasa hii market tunachokifanya, tunafanya kitu cha namna hii. Mara nyingi market ikifanya hivi, market huwa ina tabia tena inafuata, inafanya correction katika hii point hapa. Inafanya correction kwenye hii candle namna hii. Ikishafanya correction kwenye hii candle, kwenye candlestick ya namna hii, mara nyingi sana tutatumia 30 minute au kwenye 5 minute. Tunatumia 30 minute au 5 minute ili kupata opportunity nyingi kwa siku. Sawa sawa. Sasa ikiwa ina correct katika hili eneo, huwa kuna tabia either ina break hapa chini au ina break hapa juu. Sawa sawa. Kama hii market kama itakuwa ina correct kwenye hii candle ika break above this candle, manake hii market sasa imesha confirm ya kwamba hii market itakuwa inaenda juu. Yaani hii ndo confirmation yako ya kwamba hii market inaenda wapi? Inaenda juu. Tuko sawa sawa? Na tunajua break off ya hii candlestick inatakiwa upate body, yaani usivunje kwa shadow.
Uvunje kwa body, body ifunge above this candlestick. Nadhani umenielewa hapo. Lakini pia kama itakuja kucollect mpaka ikavunja katika hii point, hakikisha imevunja hapa kwa kutumia body, inavunja kwa body hapa. Tuko sawa sawa hapo? Katika eneo hili kwa unategemea kwamba mimi entry yangu nitakuja niifanye katika hii point, wananiachia a certain liquidity around this area. Kama haitakuwa inside, basi ni above this one. Utakutana na breaker block au utakutana na liquidity inside katika hili eneo, au utakutana na kama ni bearish imefunga huku chini, utakutana na liquidity around this area, au utakutana na breaker block katika hii point. Kwa market inarudi inaenda, na kama itakuwa huku juu inarudi hapa, inarudi inaenda huku juu. Umenielewa hapo? Basi na shaka, njoo kwenye real market, njoo kwenye real market. Alright, unaona market ya namna hii. Hii market hii bila shaka kila mmoja anaiona ya market ya namna hii ilivyokuwa na nani. Njoo hapo kwenye 30 minute, nitumie kwenye hiki kitu hapa ili watu wanielewe vizuri, wanielewe vizuri. Right? Angalia hii market hapa. Hii market imetoka huku chini, right? Imetoka huku juu, sorry, imetoka huku juu pap, imepiga hivi pap, then hapa imeanza collection, imeanza manyanga collection hapa, sawa sawa. Na candlestick ambayo tulikuwa nayo ambayo imekuja ku break imeanzia hapa, then imeanzia hapa, right hapa. Umeona hicho kitu? Umeona hicho kitu hapa? Kwa katika hili eneo, wakati hii market inatoka katika hii point, tulitegemea kwamba hii ni correction hapa, tulitegemea ivunjwe either juu au chini ili itutengenezee impulse nyingine ili tuje tuingie. Sasa imekuja kuvunjika, imevunjikia juu, sawa sawa. Sasa hatuwezi kuingia hapa katika hii point. Kwa hiyo hii candle ambayo imevunja hii correction ndiyo tulikuwa tunaitaka hii, sawa sawa. Kwa katika hili eneo tunakuja kuangalia kwamba aha, kumbe gold ana consolidate, aliingia hapa ndani. Sasa kuna watu waliingia baada ya kuvunja tu hapa, kaingia hapa, unajikuta kwamba huko kote alikuwa kwenye loss. Sasa hii market tunajikuta kwamba imefanya correction katika hii point hapa, ikakaa hapa ndani. Alright, imekaa hapa ndani. Kwa katika hili eneo sisi tunakuja kuangalia kwamba hii market kwa sababu imevunja juu hii nani, tunakuja kuiangalia, tuna mark hii candle hii, tumemark hapa chini, tumemark na hapa juu, then hii market inakuja kuvunjwa juu, hatuingii. Sawa sawa, hatuingii hapo. Tunasubiri kwamba kuna nini wametuachia huku ndani, ni nini ambacho wametuachia huku ndani huku, baada ya kuvunja hapo, kwa sababu imevunjwa na candlestick, haijaja kuvunja hapa chini, imevunja hapa juu. Kwa hii ni real kwamba hii market inatupelekea wapi? Inaenda huku juu, inaenda huku juu, sawa sawa. Kwa sasa kama ilivunja hapa, manake tunategemea market ifanye irudi huku ndani afu iende huku juu. Je, huku chini kuna nini? Tunakuja kuangalia kwamba hii market yetu ndugu yangu imetuachia hiki kitu. Licha ya kwamba wametupa two candlestick bearish candlestick, kuna somo nilifundisha ambalo tunasema ni two theory candlestick wametuachia. Kuna mtu ambaye angeingia hapa kwa kufuata zile theory candle, angeingia katika hii point hapa hapa, angeingia hapa, sawa sawa. Lakini kuna mtu ambaye anaelewa kitu kingine ambacho tunasema ni formation of fair value gap. Angeingia kwamba amehesabu candle ya kwanza, candle ya pili, candle ya tatu. Fair value gap ni kuanzia hapa mpaka katika hii point, palikuwa na gap hapa katikati hapa palikuwa na gap ambao between the gap ni hapa. Kwa hiyo wanajikuta kwamba huyu aliyetumia theory ya two candlestick angeingia hapa na huyu angeingia katika hii kwa kufuata fair value gap, ungekuwa kwenye entry moja. Kwa ni nini ambacho kinafuata katika nadharia hii? Ni nini ambacho kinafuata hapo? Hawa watu, huyu mtu aliyeingia hapo manake amehold until the previous swing formation high, manake anategemea kuja kutokea huku katika hii point, anatokea huku juu huku. Tuko sawa sawa hapo? Anatokea huko, anatokea huko juu, anatokea huko juu, ameingilia hapa, then mategemeo yake ni kuja kutokea wapi? Kutokea hapa. Kwa entry yako ingekaa hapa, kwamba entry yangu ni hii hapa at the middle, Naingia hapa, then nakuja kutokea katika hii point. Kumbuka huyu ni gold, kwa hiyo lazima uwe makini. Sawa sawa. Manake kutoka hapa katika hii point until this point here unajikuta kwamba umetembea na pips zako 160. Ni nyingi sana. Sawa sawa, ni nyingi na zinatosha. Nadhani umenielewa vizuri hapo. Usisahau kuwapatia watu wengine huko, lakini pia kuna darasa ambalo naliendesha. Unaweza ukaungana na mimi katika darasa hilo ambalo ni masterclass. Kuingia huko ni 50,000 tu, sio hela nyingi, lakini kila mwezi lazima uwe na 20,000. Unazipataje hizo 20,000 sasa? Lazima uwe na account ya kutrade kwa sababu tuna trade pamoja, lakini pia lazima uhudhurie meeting, sawa sawa, na kuna presentation za wanafunzi ambazo tunazifanya kwenye hiyo group. Utanipata huko kwenye kuingia kwenye hilo group utanipata kwa kupitia namba ambayo ni 0766667797 ndo mwisho. Okay, utanipata WhatsApp au kwenye calls za kawaida. Naomba usome ili kesho yetu iwe njema. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.